Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Dar es Salaam, Shukran Kyando, amewataka wananchi kuwa makini wanaponunua viwanja na nyumba, huku akisisitiza umuhimu wa kufika ofisi ya Mkurugenzi wa Ardhi ili kuthibitisha uhalali wa umiliki kabla ya kufanya manunuzi. Wito huo ameutoa wakati akizungumza na waandishi wa habari katika zoezi la ugawaji hati miliki ya ardhi, Ardhi Clinic, katika Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Kyando ameeleza kuwa kwa sasa watu wanauza viwanja bila kufuata sheria na visivyo halali au vilivyopo kwenye mgogoro, ambapo amesisitiza kuwa ofisi ya ardhi ina taarifa zote muhimu zinazoweza kuwasaidia wanunuzi kuepuka hasara na migogoro isiyo ya lazima.
Migogoro iliyo mingi ambayo inakuja Dar es Salaam ni migogoro ya mirathi iliyo mingi, na hili nipende kuwaomba wazazi waweke mambo yao vizuri kabla Mwenyezi Mungu hajatamka la kwake. Hawa watoto walionao sasa hivi wanapendana na wanamiliki mali nyingi, lakini wakishafariki tu wale watoto, ile familia inafarakana kwa sababu ya mali. Na namna ya kuliondoa swala hilo, wanatakiwa waandae will, waandae wosia wa mali zao. Mbali na kuandaa wosia wa mali zao, kama wanataka kuzigawa mali hizo mapema ni vizuri zaidi kuliko kusubiri mpaka mwishoni. Kuna wazazi wengine wanakuja ofisini, unakuta na miaka 90, anakwambia kamishna, mimi umri wangu umechoka, nataka kuwagawia watoto wangu. Tunamwelekeza namna nzuri ambavyo anaweza kafanya zoezi lake kisheria kwa kushirikiana na familia yake au yeye mwenyewe kwa utashi wake, kwa sababu kugawa mali ni utashi wa mwenye mali. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam, ardhi zao waziandalie milki ili watoto wao wasisumbuliwe kwenye mirathi. Tunaona wajane na watoto wanaondolewa kwenye maeneo, mpaka muda mwingine tunatumia nguvu ya ziada katika kutetea haki zao. Kwa hiyo waandae nyaraka zao mapema sana. Migogoro ya pili ambayo tunakutana nayo ni migogoro ya udanganyifu. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaomba sana wananchi, tumeshazungumza zaidi ya mara moja mara mbili, usinunue kiwanja chochote, usinunue nyumba yoyote kabla ya kufika ofisi ya mkurugenzi wa ardhi na kujiridhisha juu ya kiwanja hicho. Tumeona watu wanauziwa open space. Kigamboni pale miezi miwili iliyopita tumemkamata mtu anamuuzia mtu mwingine open space kwa milioni 300. Sasa mazoea kama hayo, wananchi anasema nimepata kiwanja bei ndogo, na hawa watu wa matapeli anakuja na kiwanja, unaona kabisa hiki kiwanja thamani yake ni zaidi ya milioni 500. Wewe mtu anakujia anakwambia hiki kiwanja nauza milioni 100, hata ushtuki. Ni changamoto. Kwa hiyo naomba tujiridhishe kwanza kabla ya kununua. Lazima umchukue afisa ardhi, umchukue mpima wa ardhi, tujue hilo eneo limepimwa au halijapimwa, na kama limepimwa linamilikiwa na nani, na huyo anayemiliki kama amesajiliwa kisheria, je, yuko kwenye daftari la msajili, na picha yake huyo muuzaji inaendana na picha kwenye faili yetu, na akija physically ni yule yule? Kwa sababu hawa watu wa mjini sasa hivi wamefika extend mpaka wanafoji NIDA. Kwa hiyo wananchi wasinunue ardhi kwa kuangalia NIDA zao, hapana. Wachukue NIDA zao, lakini waje wajiridhishe zaidi maofisini. Nawakaribisha katika viwanja vya Kimara Stopover. Tuko katika zoezi la Ardhi Clinic. Zoezi hili limeletwa na Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Ndejembi pamoja na Katibu Mkuu Mhandisi Sanga wameelekeza Ardhi Clinic ifanyike hapa kwa muda wa wiki mbili. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kwa muda wa wiki mbili kuanzia tarehe 10 mwezi wa pili mpaka tarehe 24. Na uwepo wetu hapa itategemeana na wananchi, kama tutapata wananchi wengi ambao watakuwa na changamoto ambazo tumekuja kuzifanyia kazi. Ardhi Clinic tumeanza tangu mwaka jana. Mtakumbuka mwaka jana tulikuwa tunakaa katika wilaya kwa muda wa siku 30. Na tangu tuanze Septemba 2023, mwaka juzi 2023 mpaka sasa Kupitia Ardhi Clinic kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeshatoa hati miliki 40,000 na bado tunaendelea na zoezi hili, na tunawakaribisha wananchi waje katika viwanja hivi ili waje wachukue hati miliki zao. Sio kuja kuchukua hati miliki tu. Kwa wananchi wowote ambao ardhi zao zimepimwa, wanaweza wakaja hapa wakaanza mwanzo mpaka mwisho, wakaomba hati miliki hapa na wakapatiwa hapa hapa ndani ya siku moja wanapatiwa hati miliki yao. Mwananchi anapokuja hapa anatakiwa na mkataba ambao amenunua hiyo ardhi, anatakiwa na fomu ya uhakiki ambayo imesainiwa na majirani, wanathibitisha kwamba mipaka yao iko sahihi, hawaingiliani. Lakini pili, anakuja na kiapo, anakuja na kitambulisho chake cha NIDA, na anakuja hapa amejaza fomu namba 19, fomu ya kuomba kumilikishwa. Fomu namba 19 inatolewa kwa shilingi 5,000. Na baada ya hapo atafika pale kwenye dawati letu, ataanza mchakato wa hatimiliki na atapatiwa hatimiliki siku hiyo hiyo. Tunawaita wananchi na tunawahamasisha wafike katika viwanja hivi, hususan wananchi wote wa hii kanda ya Ubungo. Hata wale wanaotokea Tegeta wanaweza kapita hii barabara ya Goba wakafika hapa, wanaotokea airport wanaweza kapita wakatokea hapa. Hapa ni karibu, lakini pia hapana foleni kiasi kwamba mwananchi unafika unahudumiwa. Na zoezi hili kwa hapa ni muhimu sana kwa sababu moja, tumekupunguzia usumbufu wa kuja kule Magogoni ambako utaingia pale customer care, unatakiwa upange queue system, wananchi ni wengi, hapa wananchi ni wachache. Unakuja una process hatimiliki yako.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.